Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Marekani Donald Trump asema kuondoa majeshi Afghanistan kutatoa mwanya kwa magaidi kujikita zaidi. Tutamulika uchumi wa Angola wakati taifa hilo lenye utajiri wa mafuta likielekea kwenye uchaguzi kesho. Katika habari za michezo usiku huu, shinikizo za mkumba kocha wa timu ya soka ya wanawake ya England kwa ubaguzi wa rangi.
And I said, oh, I've got family coming in from Nigeria, actually. I've got family flying in. And he said, make sure they don't come over with Ebola.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais Donald Trump amesema kuyaondoa majeshi ya Marekani nchini Afghanistan kwa haraka kungeacha pengo kwa magaidi kuingia. Amesema awali alitaka kuyaondoa majeshi hayo, lakini sasa anataka kuepuka makosa yaliyofanywa Iraq, ambapo amesema mafanikio yaliyopatikana yalitoweka kwa sababu ya kuondoa majeshi hayo kwa haraka. Amesema anataka kutazama hali halisi badala ya muda. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Mtu aliyesema siku zote hakutaka kuingilia kati nchi za nje alitangaza uingiliaji kati nchini Afghanistan utaongezeka, lakini alisema kwa sababu za haki.
We are a partner and a friend, but we will not dictate.
Sisi ni washirika na ni marafiki, lakini hatuwezi kuwalazimisha watu wa Afghanistan namna ya kuishi au namna ya kuitawala nchi yao ya kutatanisha.
We are not nation building again.
Hatujengi taifa tena, tunaua magaidi.
We are killing.
Alitangaza kuondoa kizuizi cha idadi ya wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan na hakuna kikomo kwa muda watakaokaa wanajeshi hao huko.
My original instinct was to pull out.
Hisia yangu awali ilikuwa ni kuondoa majeshi, na kihistoria napenda kufuata hisia zangu.
And historically, I like following my instinct. But all my life, I have heard that decisions are much when you sit behind your desk in the Oval Office.
Lakini maisha yangu yote nimesikia kufanya maamuzi ni tofauti sana wakati unapoketi kwenye deski katika ofisi ya rais.
Donald Trump mwingine kabisa tofauti na yule aliyesema kitu namna hii wakati wa miaka yote ya Obama. Unaweza kuamini vita ya Afghanistan ni vita yetu ya miaka mingi. Warejeshe wanajeshi wetu nyumbani, jenga upya Marekani, ifanye Marekani nchi kubwa kwa mara nyingine.
Our primary mission for coming into
Lengo letu kimsingi la kuja Afghanistan baada ya tarehe 9 Septemba lilikuwa ni kuwaua magaidi. Nafikiri anarejea kwenye lengo hilo la awali kuwa sababu iliyotufanya kuingia Afghanistan ilikuwa kile kilichotokea tarehe 9 Septemba, na kwa sababu Afghanistan ilikuwa ikitumiwa kama mahala pa kukimbilia na pa usalama kwa magaidi.
Maneno makali ya hotuba yake yalimkusudia jirani yake Afghanistan, Pakistan.
We have been paying Pakistan billions and billions of dollars.
Tumekuwa tukiilipa Pakistan mabilioni kwa mabilioni ya dola, na wakati huo huo inawahifadhi magaidi wale wale tunaopambana nao.
At the same time, they are housing the very terrorists that we fight. That will have to change.
Lakini hiyo itawajibika kubadilika, na itabadilika mara moja.
That will change.
Jinsi gani Rais Trump anaitarajia Pakistan kutekeleza na kwa kiasi kikubwa namna gani anavyoamini Marekani, kwa maneno yake mwenyewe Trump, itapigana kupata ushindi nchini Afghanistan havikudhihirishwa kabisa. Jambo moja tu la uhakika, bado mwisho haujaonekana wa vita ndefu kabisa ya Marekani.
Taarifa yake Chama Omar Matata hiyo. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi, tovuti yetu hiyo bbcswahili.com. Unapata taarifa moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mmoja kati ya washukiwa wanne wakereketwa wa Kiislamu walioshtakiwa nchini Uhispania kutokana na shambulio la wiki iliyopita mjini Barcelona amemwelezea jaji mjini Madrid kwamba kundi lao lilikuwa limepanga kutekeleza mashambulio makubwa zaidi. Mohamed Houli Chemlal alinukuliwa akieleza kwamba alinuia kulilipua kanisa na maeneo mengine.
Mahakama ya juu zaidi nchini India imesema tabia ya Waislamu kutamka neno talaka mara tatu kama hatua ya kutengana katika ndoa ni kinyume cha katiba. Uamuzi huo wa mahakama umeelezewa na wanaharakati wa masuala ya wanawake kama ushindi wa kihistoria. Tabia hiyo inayofahamika kama talaka tatu ilikuwa inawaruhusu wanaume wa Kiislamu kutoa talaka kwa wake zao kwa kutamka neno talaka mara tatu. Kiongozi wa kundi moja la Kiislamu nchini Uganda amepewa kifungo cha maisha jela, ikiwa ni pamoja na wafuasi wake watatu kwa kufanya vitendo vya kigaidi. Wengine wawili wamehukumiwa jumla ya miaka 30 jela. Sheikh Yunus Kamoga na wafuasi wenzake wa kundi la Tabligh wameshtakiwa kwa makosa ya kutoa vitisho na kuchochea ghasia dhidi ya viongozi wengine wa Kiislamu na baadhi yao waliuawa. Kesho ndio siku ambayo wananchi wa Angola watachagua wabunge wapya. La kihistoria zaidi ni kwamba hapo ndipo patakapotoka rais mpya wa taifa hilo. Hii itakuwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 40 kwa Angola kuwa na rais mwingine na sio Jose Eduardo dos Santos. Ukizungumza na watu mitaani, swala linaloibuka ni lile la uchumi. Uchumi wa taifa hili lenye mafuta mengi umekuwa taabani kwa miaka miwili baada ya bei ya mafuta kuporomoka, na wengi wamekuwa wanahisi athari zake. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Karibu anaaga, huku Bwana Dos Santos akitekeleza majukumu yake ya mwisho kama rais wa Angola. Kuna swala ambalo linatawala mawazo ya wengi hapa: uchumi. Mgombea wa chama kinachotawala cha MPLA Joao Lourenco ameahidi kutatua maovu kama ufisadi. Isaias Samakuva, kiongozi wa chama cha upinzani cha UNITA, naye ameahidi kubuni nafasi za kazi na kupanua uchumi kwa uwekezaji zaidi kutoka mataifa ya nje. Ni taifa lililoonekana wakati mmoja kukua kwa kasi mno, lakini ndoto hiyo ya Angola sasa ni kama imefifia. Asilimia 90 ya mauzo yake ya nje ni mafuta, na taifa hilo limeathirika na kuanguka kwa bei ya mafuta kote duniani. Athari zake kwa uchumi wa Angola zinaonekana kote Luanda.
Lies almost in everything in imports.
Kwa sababu taifa linategemea bidhaa kutoka nje, tunahitaji kuuza mafuta zaidi ili kupata dola za kutosha kuendelea kununua bidhaa. Tangu kuanguka kwa bei ya mafuta, taifa halijaweza kupata dola za kutosha ambazo zinahitajika ili kupunguza gharama ya maisha ambayo kwa sasa iko juu sana.
Kutegemea bidhaa kutoka nje ya nchi kunamaanisha kuwa biashara sasa zimekosa bidhaa tangu tatizo hili lilipoanza, na hivyo kusababisha wengi kupoteza nafasi za kazi. Mtu mmoja kati ya wanne hana ajira.
I think we were able to stop it, to sustain as we are now.
Tumeanza kuwafuta watu kazi ambao bado tunawahitaji, lakini hatuwezi kuwalipa.
And today, from 1,500 workers, we are now 1,017 workers nationwide.
Leo kutoka wafanyakazi 1500 tunao wafanyakazi 1017 kote nchini.
There were new divisions which were to start.
Kuna vitengo vipya tulivyoanzisha, lakini inatubidi tuvifunge kwa sababu hakuna dola za kutosha kununua bidhaa zinazohitajika kuendesha vitengo hivyo.
Well, actually they start, but we need to close them down because there are not enough currency to import goods necessary to cover that divisions.
Idadi ya watu nchini Angola inaongezeka. Wanauchumi wanasema atakayeshinda uchaguzi kesho atalazimika kuwekeza kwa watu. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia, uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu, Rais Donald Trump amedokeza kuondolewa kwa majeshi ya Marekani huko Afghanistan kutaacha pengo kwa magaidi kuweza kuingia tena. Kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 40, Angola itapata rais mpya kesho, wakati wananchi wa nchi hiyo watakapochagua wabunge wapya. Naam, ni miaka 5 tangu Dira ya Dunia imeanza, na wiki yote hii tutatizama tulipotoka na tunapokwenda, na kutuelezea hayo ni Mariam Omar. Karibu sana Mariam.
Asante sana Salim Kikeke. Naam, tunaendelea na makala yetu hii maalum kuadhimisha hiyo miaka 5 tangu kuzinduliwa Dira TV. Kama vile vile jana, tunaangalia pia taarifa ambayo imewagusa wengi. Jamhuri ya Afrika ya Kati mwaka 2014 ilikumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo viliigawa nchi hiyo kwa misingi ya kidini. Wengi walipoteza maisha yao. Wakati huo tulimtuma Kasim Kaira kutuletea taarifa hiyo.
Ni kukimbizana na wakati kwa maelfu ya Waislamu katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Wazee, vijana na wanawake wote wanaharakisha kuondoka. Hofu yao ina msingi.
Sungusungu wa Kikristu wa Antibalaka wanawawinda na kuwaua Waislamu kote waliko, na wadumisha amani wamelazimika kuchukua hatua.
Hii inakuonyesha uhatari ulioko hata kanisani. Waislamu ambao wamekuja kuomba hifadhi hapa wanakuwa katika hali ya kuweza kuwa wanaweza kuvamiwa wakati wowote. Kuna vijana kadhaa ambao wamekuja wa Antibalaka, wamedanganya kwamba wamekuja kanisani kuja kuomba, lakini ilhali wamekutwa na visu hivi.
Hawa ni wachache waliobahatika kutoka hapa. Wengine wengi bado wamenaswa mwituni na kwenye makanisa katika maeneo mbalimbali. Hata kwa wale wanaofikiria wamenusurika, safari hii ya umbali wa kilomita 650 bado ni hatari sana. Hamna jengine, kwani kusalia nyuma ni kama kukubali kifo.
Nahisi vibaya sana. Sijawahi kuondoka kutoka nchi hii, lakini jamaa zangu wanne waliuawa wiki iliyopita. Je, sasa nisalie kuwaona wanangu, mume wangu na mimi mwenyewe tukiuawa? Siwezi.
Njiani kote tuliyaona magofu ya majumba na misikiti ya Waislamu vilivyovunjwa. Msikiti mmoja tu katika kilomita 600 ndio hujaguswa katika mji mdogo wa Yaloke. Waislamu hao walisikia msafara wetu ukikaribia, waliruka kutoka mwituni na kuomba kuondolewa hapa baada ya kujificha wiki mbili. Msafara wa magari zaidi ya 100 huenda kwa mwendo wa taratibu kabisa. Ni mwendo unaoomba subra, na njia moja kwa wakimbizi hawa ni swala. Lakini tulipofika mpakani na kabla ya kuvuka, Antibalaka walifanya jaribio lao la mwisho. Kwanza kulikuwa kuchanganyikiwa, kisha haya. Licha ya kupigana gizani, vikosi vya kudumisha amani viliwashinda nguvu Antibalaka. Sungusungu 7 waliuliwa, na ingawaje kamanda alipoteza Waislamu wawili, zaidi ya 2000 waliweza kuvuka ng'ambo nyingine na kuepuka ghasia zinazoikumba nchi yao. Kwa wadumisha amani, huu ni mwisho uliojaa ufanisi. Kasim Kaira, BBC Dira TV, kwenye mpaka wa Kamerun na Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Kasim Kaira alikuwa mmoja wa waandishi wetu wa mwanzo mwanzo tulivyoizindua Dira TV, lakini sasa hivi hayuko nasi tena, amehamia kwingine. Anakumbuka enzi zake akiwa nasi hapa BBC London.
Nafurahia kuwa nilikuwa mmojawapo ya wale ambao waliweza kutekeleza habari kadhaa. Habari mbili kwangu zinasimama au zinakuwa ni bora zaidi kushinda nyingine ambazo nilifanya wakati huo, mbali na utangazaji kwenye runinga. Habari ya Lampedusa kwanza, pale ambapo boti au mashua iliyokuwa inabeba watu takriban 500 ilipozama katika bahari ya Mediterranean. Nilikuwa mmojawapo ya waandishi wa habari wa kwanza kabisa kufika eneo la ajali na kuweza kuripoti kutoka huko. Nafikiri kwa timu ya BBC Dira TV ilikuwa ni kitu cha kujivunia, kwa sababu sikuripoti tu kwa Kiswahili, bali nilibahatika pia kuweza kuripoti kwa Waarabu, kwa Wafaransa, kwa Kiingereza pia na kwa Kinyarwanda. Na nafikiri hiyo iliweka timu ya Dira TV kwenye mstari wa mbele kabisa katika utangazaji. Stori ya pili ambayo kwangu pia ilikuwa ni muhimu zaidi ni story ambayo ilikuwa ni Afrika, Jamhuri ya Kati, yani Central African Republic, pale nilipobahatika kuwa mwandishi wa habari pekee aliyekuwa embedded, yani nilienda na majeshi ya African Union ya Umoja wa Afrika kutoka Rwanda, tukafanya ziara ya kutoka Bangui, mji mkuu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, kuelekea mpaka na Kameruni, ambapo zaidi ya watu 2000 walihamishwa ama walisaidiwa kuhama kutoka mji mkuu na kukimbia kuelekea Kamerun, wakati ambapo mapigano ama uhasama mkali ulivyokuwa ukiendelea nchini CAR kwenyewe, ambapo wengi walijikuta katika hali ya wasiwasi katika maeneo hayo. Nafikiri ilikuwa ni story ama zilikuwa habari za kipekee ambazo tuliweza kufikishia watazamaji wetu, na kwangu nafikiria ilikuwa ni wakati mzuri kabisa kwa timu ya Dira TV.
Naam, asante sana Kasim Kaira. Naam, kama nilivyosema jana, tusipojipigia debe sisi wenyewe nani anatusikia? Tumezungumza na viongozi wengi, karibu wote katika kanda yetu ya Afrika Mashariki na Kati. Mwaka 2013 nilipata fursa ya kuzungumza na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya, wakati huo akiwa mgombea wa urais wa kiti hicho.
Jambo la ajira kwa vijana wetu, na ndipo tunawekea maanani sana katika sera ambazo tumeweka ajira kwa vijana, haswa kutumia infrastructure ile ambayo imewekwa na serikali ya Mheshimiwa Mwai Kibaki, haswa mabarabara na fiber network katika kila eneo la Kenya, na kuhakikisha ya kwamba tunatumia hardware hiyo kutusaidia patia vijana wetu nafasi ya kubenefit kupitia mikopo ambaye tunatarajia kuwapatia vijana waweze kuanzisha biashara ndogo ndogo ambazo zinaweza kutumia instruments hizo za teknolojia.
Mataifa ya Magharibi yamezungumzia kwamba yatakosa kuhusiana na wewe moja kwa moja kutokana na swala la kesi inayokusubiri katika ICC ikiwa kama hutoshirikiana nayo, na vile vile wamezungumzia kuhusu uwezekano wa kuwa na vikwazo dhidi yako kwa masuala ya kiuchumi. Je, huoni kama hili linaitumbukiza Kenya katika dimbwi la matatizo?
Sisi tumesema ya kwamba bado tutaendelea kushirikiana pamoja na ICC na mambo yao. Kwa hivyo hakuna mtu yeyote ambaye amesema ya kwamba hako tayari kushirikiana na sisi.
Ni Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya huo, wakati huo akiwa mgombea wa kiti cha urais ambapo alipata ushindi na kuwa kiongozi wa taifa la Kenya kwa muhula mzima wa miaka 5. Tarehe 8 mwezi huu wa Agosti aliwania tena kiti hicho na kutangazwa mshindi, japo kiongozi wa upinzani Raila Odinga amewasilisha kesi mahakamani kwa madai kuwa uchaguzi huo ulikuwa na udanganyifu. Na sasa ni kiongozi mwingine mkongwe wa Afrika Mashariki, Yoweri Museveni, rais wa Uganda. Zuhura Yunus alipata fursa ya kuzungumza naye mwaka 2016.
Walikuwa wanataka kufanya fujo. Kwanza walikuwa wanataka kutangaza matokeo yao wenyewe ya uongo. Tulikuwa tuweze kukubali hicho. Pili, walikuwa wanataka kufanya fujo za kuharibu mali.
Lakini mheshimiwa, unasema walitaka kutangaza lakini hakutangaza. Mlikuwa na uhakika gani atatangaza?
Intelligence, we prevented it, we stopped it.
Lakini upande mmoja mtu anaweza kusema umemkamata kabla hajafanya uhalifu wowote, labda ilikuwa mumsubiri kwanza atangaze kweli ndio mumkamate.
No, that's allowed under our law. We don't want fujo. Tulikuwa tunataka kuwahi hao wafanya fujo, kuwawahi, na ndio sababu tu polisi iliwazuia.
Kwa hiyo mtawazuia mpaka lini?
Sasa uchaguzi umekwisha, na sehemu nyingine walikuwa wanataka kufanya fujo na tuna pamoja na kuwazuia, tunaongea vile vile na wale vijana ambao wanataka kutumia. Kwa hiyo mipango yao tumeivunja, basi tunawaacha.
Ni Rais Yoweri Museveni wa Uganda, kiongozi wa nchi hiyo tangu mwaka 1986. Hivi majuzi mjadala kuhusu umri unaokubalika mtu kuwania kiti cha urais ulikuwa unapamba moto kote nchini humo. Na tukirejelea maadhimisho yetu ya miaka 5 kesho, basi usikose kuungana nasi. Tuna mengi zaidi ya kukukumbusha kuhusu kipindi ukipendacho cha Dira ya Dunia. Salim Kikeke na kurejeshea usukani.
Asante sana Mariam. Tunazungumza maneno maneno, kutakuwa na keki au nini sherehe?
Tutakuwa na sherehe lakini watu wasubiri kidogo.
Nasubiri baadaye kidogo. Katika habari za michezo, mapenzi katika soka, mashabiki wa soka Iraq wasahau tofauti zao na kuungana kuunga klabu za ushabiki. Tutakutana na mashabiki hawa huko Iraq. Nitakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo muda mfupi ujao. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Mshambuliaji wa timu ya soka ya wanawake ya England aliyetoa shutuma kali za madai ya ubaguzi wa rangi kwa kocha wake amezungumza hatimaye na BBC. Eni Aluko anadai kuwa aliondolewa katika kikosi cha timu ya taifa baada ya kuzungumzia ubaguzi aliofanyiwa na kocha wake. Amesema kocha huyo Mark Simpson amekuwa akimrushia maneno ya kibaguzi na kumdhalilisha mara kwa mara. Simpson mwenyewe amekanusha kufanya makosa. Shauri hilo limewasilishwa katika shirikisho la soka, lakini shirikisho limesema kuwa baada ya uchunguzi wameona hakuna makosa ya ubaguzi wa rangi. Hata hivyo, shirikisho hilo limekiri kumlipa Aluko dola 100,000 kama ridhaa, japo linadai kuwa ilikuwa ni malipo ya kumaliza mgogoro ili wasivuruge shughuli za kombe la ubingwa wa Ulaya lililokuwa likiendelea.
In 2014, We had a big game against at Wembley, and we had a big list of family and friends who would be coming to the game.
Mnamo mwaka 2014 tulikuwa na mechi kubwa dhidi ya Ujerumani katika uwanja wa Wembley. Tuliweka orodha ya majina ya familia zetu watakaokuja kuona mechi.
Found myself next to Mark Sampson, next to the sort of board, and he asked me, which family members are, you know, is it who's coming to watch the game for you?
Nilikuwa karibu na Mark Sampson, akaniuliza, nani atakayekuja kutoka kwa familia yako?
And I said, oh, I've got family coming in from Nigeria, actually, I've got family flying in.
Nikamjibu kuwa ninao familia wanaosafiri kutoka Nigeria.
And he said,
Naye akanijibu,
make sure they don't come over with Ebola.
hakikisha wasilete Ebola hapa.
I laughed because, I mean, I was in shock.
Nilicheka tu kwa kuwa nilishtuka, sikujua niseme nini.
I didn't know
Naamini lilikuwa tamko mbaya lililosemwa kwangu ambalo lilinishtua sana na kunidhalilisha.
what to say. I believe it was an unfavorable comment made to me
Na lilisemwa kwangu kwa sababu ya asili yangu ya Kiafrika.
that made me feel completely shocked and humiliated. That was said to me because I'm of African descent.
Aluko huyo. Na kashfa katika soka hazijaisha bado. Barcelona sasa wanamshtaki Neymar wakidai malipo ya takriban dola milioni 12, milioni 10 kwa kosa la kukiuka mkataba. Barcelona wanamtaka mchezaji huyo arudishie marupurupu hayo aliyolipwa baada ya kusaini mkataba mpya mwaka jana. Tayari Neymar ameshakwenda PSG. Barcelona inadai kulipwa riba ya 10% kwa kuchelewesha malipo hayo kwa wiki mbili. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, klabu hiyo imesema kuwa Barcelona imechukua hatua hii kulinda baada ya Neymar kuvunja mkataba wake miezi michache baada tu ya kusaini kwenda PSG. Nchini Iraq, kama vile sehemu nyingine nyingi duniani, soka ndio mchezo maarufu zaidi, lakini taswira usiotarajia kwa wakati huu, chumba kimejaa mashabiki wa soka wa Manchester United mjini Baghdad. BBC imezuru klabu rasmi ya mashabiki wa Man U mjini humo, kama anavyotusimulia Dayo Yusuf.
Mashabiki hawa wa Man U wako mbali sana na mji wa Manchester. Hii ni klabu ya mashabiki wa Man U mjini Baghdad, Iraq. Kila wiki takriban mashabiki 200 hukusanyika katika mojawapo ya maduka makubwa.
Tunajaribu kuepuka vita, japo kwa muda mfupi. Watu wengi hapa wamepoteza jamaa zao. Vijana wengi wanakuja hapa kuangazia soka tu. Na bila shaka hii siyo kuhusu soka peke yake, tunajifurahisha pia na kupata marafiki wapya.
Klabu hii ilibuniwa mwaka 2014 na sasa ina wanachama 6500, lakini ushabiki wa soka katika nchi kama Iraq unakuja na changamoto zake. Mwaka uliopita wanamgambo wa Islamic State walishambulia mashabiki wa Real Madrid mjini Baghdad. Watu 14 waliuawa na wengine 22 kujeruhiwa.
Because it doesn't matter how old are you, from what religion, from what color, from what from what city.
Kama shabiki, haijalishi una umri gani au dini gani au hata rangi yako na nchi utokayo, tunakusanyika sote chini ya bendera moja, na ndiyo hii hapa.
We are gathering around one flag. And this is it.
Dayo Yusuf, BBC.
Itakuwa lazima mechi ya juzi. Ujumbe wako, asante sana Absalom Nasari kuhusiana na miaka 5 ya BBC. Ujumbe wako nimefurahi sana kupata kutoka Arusha. Nashukuru sana Nuru Michael vile vile kutoka Kenya umetuandikia. Nashukuru sana kwa ujumbe wako kutokana na miaka yetu 5. Na Nguza Zunguruka wa Phoenix, Marekani, unasema pongezi zako. Na hatimaye tumewahi kuona mashindano ya mbio za binadamu, tumewahi kuona mashindano ya mbio za mbwa, lakini umewahi kuona mbio za wenye mbwa? Tizama hizo. Wenye mbwa 15 wamepambana vikali katika mbio za kuogelea nchini Croatia. Mshindi wa kwanza, wa pili na watatu wote zawadi yao ilikuwa ni mlo wa chakula cha jioni. Mwisho wa Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Alamsiki.